Cheka mie.
Oh. Kuna wakati mambo yanakuwa mengi mpaka unaona Sasa
Aka wimbo kalikotoka ameninogea, kamenikumbusha mbali.
katamu sana kwa kawimbo. Mwenye nimekumbuka Zanzibar.
Dada ana sauti nzuri. Nimekumbuka Zanzibar.
Wakati wanatoka nilikuwa Unguja. Sasa naomba nisome ujumbe mfupi wa maandishi kabla hatujalizungumza.
Tuende kazi.
Huyu anasema kuna wazazi wanahisi kumdekeza mtoto na kumlea kiaiai ndo kumpenda, kumbe anamharibu.
Tuende kazi mama.
Maana siku mzazi akifumba macho yule mtoto akachukuliwa na ndugu yake, ataona kama ananyanyaswa, sababu malezi aliyopewa na mzazi wake si anayokutana nayo kwa ndugu yake. Anaitwa Elmo Sinkea kutoka Kinondoni. Huyu anasema habari za hapo mjengoni, dada zangu nawapenda sana. Anaitwa Eliza kutoka Bukoba, asante kwa kutupenda. Huyu anasema napenda kuwapa pole wafiwa wote wa ajali iliyotokea asubuhi hii eneo la Wazo. Kwa kweli ni ajali mbaya, nimepita mida hii.
I say.
Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema. Anaitwa Henry, huyu mbunge mtarajiwa. Haya, asante sana. Habari hapo mjengoni. Haya, pole kama uko nje ya mada, tuwezi kusoma ujumbe wako.
Kwa kweli. Kwa kweli. Shogangu, hivi unajua kumdekeza mtoto inakuwaga automatic mzazi, afu unakuwa kama vile yani wewe mwenyewe huelewi kama unamdekeza, unajua hiyo? Yani kwa very automatic, unajua mapenzi kwa mtoto yanaweza yakakulemea. Huo ndio ukweli kabisa, mimi nakwambia.
Yes. Na yani kuna mimi kitu ambacho naona kwa mfano, mimi mara nyingi mfano mtoto wangu, watoto wangu anapokosea kitu, mi kwanza huwa nakumbuka. Mi mamangu jamani, jamani mamangu kajua kunichapa. Mamangu yule mwanamke alikuwa hataki ujinga jamani.
Anakutandika kweli kweli.
Tena mwiko shoga yangu, mwiko nimepigwa nayo nyumbani mimi imevunjika sio poa.
Hatari.
Na mamangu akikupiga
Anakupiga kweli, sio kukupiga unaenda anakukung'uta.
asante.
Ana apigi.
Shoga unapigwa kipigo cha mbwa kala mboga mgeni. Sio, unanielewa vizuri?
Hasira zote hizo.
Mpaka kuna siku mimi nilijiuliza, wewe ni mamangu kweli wewe? Akaambia utajua mwenyewe, nenda kamtafute mama yako.
Jamani.
Utajua mwenyewe.
Oh.
Lakini sasa siku zilipokuwa zinazidi kwenda na vile nilipokuwa na behave nikajua yes, hii ni mama ameninyoosha.
Yeah.
Unaona?
Na jitihada za mama, tuna wewe leo hapa Watanzania wananufaika na wewe.
Kabisa. Umeona? Kwa na mimi pia mfano watoto wangu, unajua kuna wakati mzazi kikawaida, yani mzazi, jamani uchungu wa mwana ujue mzazi.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Umeona? Kuna wakati kumpiga mtoto wako roho inakuuma, unaona, si nimwambie tu. Lakini ile kumwambia mwambie, yani sawa tunaambiwa tumwambie, tunawaambia, lakini kuna stage inabidi kidogo umshtue kidogo ili ajue maana mtoto naye ukimwambia sana tena mama ni huwa anasema tu ama baba huwa anasema, lakini afanyi kitu chochote.
Ndio, ndio. Mimi Yusuf nimelea watoto wa wadogo zangu. Abigail nimepata bahati ya kumlea zaidi.
Ndio.
Na akielewa hiki ninachokisema. Unajua kuna wakati hutaki aumwe, hutaki aumie, hutaki aguswe, hutaki hata jirani amseme, hutaki hata jirani amguse.
Utaki aumie kabisa. Ui.
Tena jirani akimpiga shoga, unasikia hapa kwenye kitovu hapa, alafu kushuka chini huku kama kuna kitu kiko hapa kwa chini kinavuta, yani kina, umeelewa Tumbo la uzazi hilo linaitwa.
Panavuta. Tumbo la uzazi hilo tunaitwa tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi hilo shoga. Tumbo la uzazi hilo shoga. Kwenye ule mja alikokuwa amekaa yeye alipokuwa tumboni shoga.
Ewa, ewa. Yani unasikia kuna vitu
Leo anakuambia, "Mama, tumbo la uzazi limenikata."
alafu unasikia kama mtu vile anakuchinja wewe mzazi yani. Lakini sasa huyu
Moyo unauma, unavuta hatari.
mtoto leo uko naye, alafu kesho hauko naye.
Hautakuwa naye.
Yani hapo ndo inapokuja changamoto.
Kwa mfano sisi sasa hivi hatupo na wazazi wetu.
Ndio.
Wazazi wetu wapo huko kwenye miji yao na sisi tupo kwenye miji yetu. Tunakutana na watu wa kila aina, tumekutana na wazazi wa kila aina, wenye roho na tabia za kila namna. Umeona? Lakini saa nyingine kuweza kuishi na hawa watu ni vile namna ambavyo wazazi wetu walituandaa katika hayo maisha ambayo sasa hivi tunaishi. Sasa hivi tukisema tulee watoto wetu kama vile tutakuwa nao mpaka mauti yanawakuta au tutakuwa nao mpaka uzeeni kwao, aisee, tunaandaa kizazi kibovu tena ambacho kiukweli
Ndio. Sio kweli. Sio kweli. Hakitakuja kuwa na manufaa.
kabisa.
Manufaa kwanza kwake yeye, manufaa pia kwa wale wanaomzunguka jamii yake na kwa taifa zima.
Kwa sababu naam.
Wewe mwenyewe mzazi tunayeongea sasa hivi hapa jikague. Yaani wewe una watoto wako wawili, lakini uko radhi umtume mtoto wa jirani yako, lakini usimtume mwanao.
Akidhani kwamba sio anamkomesha au akidhani kwamba anampenda, umpendi.
Ndio. Mfano labda mume wako si anaye ana watoto wengine alizaa kwa mwanamke mwingine, unawalea pamoja na watoto wako wewe. Hebu jipime jinsi unavyowalea wale watoto. Yaani unataka kumtuma yule mtoto mwingine yule, unataka umwadibishe yule mtoto mwingine yule, wa kwako akae astarehe, ukidhani kwamba ndio unamdhihirishia.
Ehe, wa kwako kumbe unalea donda.
Shoga, siku huyo mtoto ndio kakua alafu kaenda alikokwenda.
Utajua ujui.
Kwanza unatuzalishia mabomu kwenye taifa. Huyo mtoto hatafaa kuwa kiongozi.
Kwanza unadhani ataweza? Kwanza hatoweza kuishi huko dada.
Hawezi.
Dada, kuna watu jamani hawawezi, hawawezi, hawawezi. Yaani kwamba anaona kwanza akikaa mbali na ile comfort zone ya wazazi wake, anaona anaonewa. Unajua kuna watoto wamelelewa kwamba we hicho unachokifanya hapana, hutakiwi kufanya hivyo, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya.
Ndio.
Sasa hawajalelewa katika hiyo hali kwamba akifanya mzazi anakaa kimya. Kwa hiyo yule bwana, kesho hata nini, kesho hata nini.
Unaogopa kumwambia mwanao, shoga mimi siwezi.
Ndio wale leo ukisema umkosoe ama umwelekeze, anaona kama vile unamsimanga, anaona kama vile unamnyanyasa.
Unamuonea ndio. Haya ndo anakuja hapa East Africa Radio na East Africa TV inakuwa yo.
Hatoweza, lazima ataquit tu, ataona mwenzangu ninasemwa mimi kila siku. Mbona wengi wameshindwa kufanya kazi tu? Yani wengi ukipita huko kwenye kampuni mbalimbali akwambia hapana, mimi nyumbani sijazoea hivi.
Mimi kuna msichana mmoja nilikutana naye, ile kauli yake anyway sikumuelewa. Anasema mimi siwezi kukaa kwenye kampuni zaidi ya mwaka mzima. Ninakuwa nachoka tu. Yaani nakuwa nachoka, yani siwezi. Aniuza mimi East Africa TV na radio nimekaa miaka mingapi? Nikamwambia jamani, miaka yote hiyo hauchoki? Yaani unachokaje yani?
Lakini chokaje?
Yaani unachokaje? Yaani maana hiyo ni tafsiri yake ni kwamba wewe unachoka kazi, unachoka mazingira ya pale. Sasa kama mazingira yameweka mimi ya kuniwezesha, mazingira yanani motivate kufanya kazi.
Na afu na hiyo ni mbaya kwamba itakuwa wewe kila siku unavyoenda, yani kwamba unajua unapokaa sehemu kwa muda inakupa nafasi ya wewe kujifunza jinsi ya kuishi na watu tofauti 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 na wale ambao ulikuwa kwenye taasisi nyingine.
Ndio.
Lakini pia kuna vitu vingine unajifunza kutoka kwenye ile taasisi tofauti na taasisi nyingine, kwa sababu kwanza kila taasisi ina uendeshaji wake na kila taasisi ina watu wake ambao pale ukifika utakutana na watu wenye tabia tofauti. Na ukifika pale pia utakutana na mazingira tofauti ambayo sasa ukisema aya ukae mwaka umeisha, hata haujayakop vizuri yale mazingira, unaenda sehemu nyingine, sehemu nyingine, sehemu nyingine.
Unasepa. Unatoka hapo unaenda tena sehemu nyingine. Unatoka hapo unaenda sehemu nyingine. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa namna gani?
Yani
Unarukaruka tu kama mabisi kwenye sufuria.
kwa mfano hata kuna ile yani kuna ile kwanza pia utashindwa hata kutengeneza watu wa kudumu yani katika maisha yako. Ni sawa sana mzazi ambaye unakutana na mama sana. Yule mtoto anashindwa hata kuwa, kuna wale marafiki wa utotoni, kuna wale marafiki wa shuleni. Unakuta mwaka huu darasa hili kasoma shule hii, darasa hili kasoma shule ile, darasa hili kasoma shule ile. Yaani yule mwisho wa siku anajikuta anakuwa hata akisema jamani wale nilomaliza nao shule ya msingi. Yaani hamna, kwa sababu darasa 7 kasoma shule nyingine na darasa 7 kipindi ni kifupi. Kwa hiyo kujenga mazoea ile kufahamiana vizuri kama wale ambao walianza nao standard 1 inakuwa ni ngumu.
Sasa tunamalizaje? Sisi tunamaliza hivi, mzazi balance pendo lako kwa mtoto.
Kabla hujamaliza, naomba nisome ujumbe. Habari za studio dada zangu, wazazi wengi siku hizi hawashiriki vizuri kwenye malezi. Utakuta mtoto yupo kwa bibi, shangazi au mjomba. Kwa hiyo tuna nafasi ndogo sana kwa malezi ya mtoto. Kikubwa jamii inayozunguka ndio inatakiwa kuwajibika kwa pamoja kwenye malezi ya mtoto. Sio mtu anamkanya mwanao unaanza kumchukia. Malezi ya siku hizi ni jukumu la jamii kwa ujumla. Anaitwa Godwin Mrina kutoka Sinza, Dar es Salaam. Huyu anasemaje? Aka hatusomi, hatuwezi kusoma kwa sababu umeshasema mwenyewe upo nje ya mada. Anasema ni Juma Mgulo wa Mpwapwa sokoni, ni aje Mamamia pamoja sana. Haya, asante.
Mimi namalizia kwa kusema hivi, mzazi balance upendo wako. Ni kweli ni ngumu. Ni ngumu wakati mwingine kumgombeza mtoto, wakati mwingine kumpiga, ni ngumu kwa sababu unampenda sana na unamtakia mema, lakini kiukweli unamuonyesha njia mbaya ambayo baadaye itakuja kumgharimu sana kwenye maisha, kwa sababu huyo mtoto hutakaa naye wewe mpaka milele yote. Kuna leo, kuna kesho, sio tu kifo.
Kabisa.
Anaweza kaja akaolewa huyo, anaendaje kuishi na ile jamii ya kule alikokwenda huyo mtoto wako? Anaweza akaoa huyo, anaendaje kuishi na familia ya kule anakokwenda? Huyo mtoto atakuja kuajiriwa, huyo mtoto atakuja kuwa kiongozi, atakuwa ni mtoto wa namna gani? Kiongozi wa namna gani? Tukuulize. Kwa hiyo mlee mtoto vile inavyotakikana, yani unamlea kwa maana kwamba hata wewe ukiondoka bado huyo mtoto atakuja kuyamudu mazingira.
Unajua yupo salama.
Mleko namna mbinu zozote zile unazozijua wewe zijumlishe, fuatilia, soma majarida, sikiliza vipindi kama hivi kwenye Ongeza Bando hapa tunawaletaga wataalamu wa masuala ya malezi. Fuatilia, lea mtoto wako kwa namna hiyo jamani. Sio njema, sio ya manufaa. Mtoto unamlea kama yai. Yaani mtoto unamlea sijui kama moyo. Yaani sijui kama hata yai unalivunja,
Huo moyo mara ngapi unaumia umia?
eti hata moyo wenyewe unaumia mara kibao. Kwa hiyo jamani, tulelee huyo mtoto.
Unaupeleka sehemu ambazo hata sizo.
Mlee kama mtu ambaye atakuja kuwa mtu fulani hivi kwenye jamii kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Waulila.
Waulila. Tunamaliza hivyo.
Good.
Mti huyu kutoka Kisarawe ametuandikia hivyo. Anasema jamani, kama mumeliona hili kuhusu malezi ya watoto sasa hivi ni hatari sana. Mimi juzi nimepita shule fulani pale Mwanza niliyosoma, mimi nikakuta watoto wanacheza mpira. Nilipigwa na mpira, yani hata hawana muda kusubiria mzazi apite. Hivyo mimi ningeshauri sheria itengenezwe juu ya malezi ya watoto, tunakokwenda ni aibu tu. Ni Mwiti Jackson, yupo Musoma.
Yaani watoto wamembutua anko wao, alafu anaendelea kucheza.
Kuna ile tabia watoto wakiona mtu mzima anapita wanaacha kucheza.
Ndio anasimama
Mama wao wameona mtu anapita lakini aka na wamembutua, na baada ya kumbutua wao wako busy na shughuli zao, anko utajijua mwenyewe.
wakambutua. Anko pole.
Sasa dada yake ungekamata huo mpira.
Ai. Ehe. Afu sio kwani aliuacha.
Unakamata huo mpira.
Udadadeki, unachukua huo mpira unaenda kuuchoma mbele za au unauchana chana pale pale, itategemea na mpira gani.
Mimi mnajifanya mmechanganyikiwa. Mkijifanya mmechanganyikiwa.
Unawakomesha.
Ninaukamata ule mpira.
Huyo mtoto unambutua mtu mzima na uombe hata samahani.
Anasema kiufupi, jamani, hata muogope.
Jamani, ndio kwanza mnaendelea kucheza. Afu ndo kwanza anacheka.
Hivi unakumbukaga kile kipindi tulikuwa tunawapokea watu wakubwa mizigo barabarani, tunawasaidia, tunawapelekea mpaka nyumbani?
Mizigo ya. Yani those moments.
Siku hizi.
Siku hizi wanakukaushia hatari.
Kifupi.
Kwenye daladala hata tena mama analipia wanae. Juzi nilipanda daladala moja. Shoga mama kalipia wanae watoto wake nauli ya mtu mzima. Walikuwa hao watatu.
Watatu.
Na watoto wa kusimama. Tunajua sawa una uwezo wa kuwalipia watoto kwenye daladala.
Lakini kwa nini, ngoja kwanza, lakini kwa nini watoto wasimame?
Lakini mfundishe mtoto simama.
Kwa nini watoto wasimame?
Ni adabu Yusta.
Adabu hivi magari nani, ngoja kwanza.
Ni adabu. Kwa sababu wale watoto hawakuwa watoto wadogo mpenzi.
Na hapa mimi kwenye hili swala la watoto kusimama kwenye daladala, unajua huwa bado sijalielewa. Hivi mkubwa na mtoto nani mwenye uwezo wa kuhimili ile mikiki ya magari kama dereva akifunga brake?
Sawa. Sawa mpenzi. Niulize kwanza watoto walikuwa na umri wa miaka mingapi?
Lakini bado ni watoto.
Niulize walikuwa na umri wa miaka mingapi?
Wa miaka mingapi?
Kwa sababu wale nikiwakadiria ni kuanzia miaka 10 mpaka 13.
Bado ni watoto of course.
Sawa, lakini wana uwezo wa kuhimili.
Yaani hivi kwa mfano, kwa nini mimi nikae afu mwanangu asimame?
Shoga, jamani tunawafundisha watoto adabu, tunawafundisha watoto unyenyekevu.
Kwani kusimama ni adabu?
Ndio, yes. Asa wewe mtu mzima, no Yusta. Mtu mzima kasimama na mtoto kadindisha.
Hapana. Hawa watoto kuna wakati tunawakosea.
Hapana mpenzi. Hapana. Yaani
Yaani mimi kwenye hilo swala la mtoto kusimama kwenye daladala huwa sijawahi kulisa moyo gani?
unajua tunawajengea moyo gani? Unajua tunawajengea watoto moyo gani? Watoto wa kutambua, oh, huyu ni mkubwa. Sawa eh? Kwa hiyo mkubwa anastahili heshima.
Kwani kukaa ni heshima?
Yes, ndio. Yusta, wewe mtu mzima umesimama mtoto amekaa, ni adabu ya wapi?
Hiyo sasa we mimi na mtoto nani ana uwezo wa kustahimili kusimama?
Hapana. Pamoja na hayo ndio tunafundisha.
Mimi na mtoto nani ana uwezo wa kustahimili?
Unafikiri yule akija kukua mkubwa atakuwaje? Yule mtoto akija kukua mkubwa?
Swala yani adabu haipimwi kwenye kusimama na kukaa.
Hapana Yusta.
Yaani mio sikubali.
Yaani hapana. No baby. Yule mtoto anafundishwa moyo wa unyenyekevu, anafundishwa moyo wa adabu, anafundishwa kwamba huyu ni mkubwa, anastahili kubwa aheshimiwe.
Yaani kwenye swala la kukaa na kusimama. Sasa unyenyekevu kusimama na kukaa. Adabu na kukaa. Sawa, ni mkubwa. Heshima ipo lakini sio kwenye kukaa.
Hapana. Yaani
Maana ndio lile swala eti la kunawa mikono, mtu wakubwa wanaanza kunawa mikono afu watoto wananawa maji machafu.
hapana. Sasa hiyo kuambukizana maradhi.
I make sense. Sasa
Huko kwenye kuambukizana maradhi.
kwa nini yani mkubwa mwenye uwezo wa kustahimili kusimama kwenye gari, kwa nini mtoto akasimame? Kwa sababu ukipima kiuwezo wa mwili kustahimili, mkubwa anatakiwa asimame.
Hapana. Hapana Yusta. Yaani tukilea watoto kinamna hiyo Yusta, tunakuja kuleta balaa baadaye.
Hapana. Hamna. Hapana, sio balaa.
Nakwambia, yani baadaye moto unakuja kuwaka.
Yaani
Huyu mtoto hatatambua huyu ni mzee.
hiyo hapana.
Huyu mtoto hatatambua huyu anahitaji kuheshimiwa. Huyu mtoto hatatambua hilo.
Basi tusizilaumu zile school bus zinazosimamisha watoto, zinazojaza watoto kwenye magari.
Sasa ikishakuwa school bus hilo ni swala lingine.
Hapana.
Ikishakuwa school bus.
Sasa kwa nini ajali ikitokea?
Ikishakuwa school bus hilo ni swala lingine.
Kwa nini ajali ikitokea kwenye gari? Kwa nini ajali ikitokea tunaanza kusema kwamba oh, watu walizidi wengi, abiria wengine wamesimama?
Sasa kuna sheria. Kati hizi school bus ziko kwa mujibu wa sheria ya nchi na kuna miongozo.
Hamna hiyo. Hamna.
Hutakiwi kuzidisha
Hata hizo daladala zenyewe hutakiwi mtu asimame.
kwenye daladala. Kwa hiyo ndo tubanane na watoto wamekaa.
Habari, lipia mtoto wako siti. Una safari na mtoto wako, mlipie siti.
Hapana kwa kweli. Yaani mimi mtoto wangu utasimama, mkubwa atakaa.
Dada wako hapo. Mtoto wangu asimami.
Maana tunamlea mtoto kuja kujua kwamba hata kuna mzee.
Hapana.
Baadaye ndo tunakuja kulea kizazi cha tunakuja kulea watoto ambao wanawapiga wazee wao.
Wazee siku hizi ndo wazima kuliko hao watoto. Sasa kama hauna adabu usipigwe.
Wanawadunda. No, haiwezekani.
Ukiwa huna adabu unapigwa.
Hapana, hata kama ni mzee wako hana adabu kiasi gani bado unatakiwa kumsitiri. Haya ndio haya tunayohamasishana kwamba kama mzazi wako Hajakulea basi mtelekeze akija kuwa mkubwa. Hapana, lazima tuwafundishe watoto.
Hajawajibika. Hajawajibika kufanyaje?
Hata kama baba alikutelekeza, hata kama mama alikutelekeza, lakini ni mama yako, ni baba yako, imeshaandikwa.
Ehe. Ehe. Asubutu. Sawa, ni mama yangu.
Waheshimu baba na mama yako duniani. Baraka zako wewe kama mtoto zinaambatana na mzazi wako kukubali.
Nimekuheshimu. Sasa kukuheshimu na kukulea ni vitu viwili tofauti.
Hapana, mimi kwenye daladala watoto wasimame, wapishe wakubwa, na hiyo ndiyo adabu.
Hapana. Yaani mimi hakuna.
Na tukilea taifa kwenye namna hiyo, tutakuja kupata watoto ambao baadaye watalea wakubwa zao na watalea wazee wao.
Ehe. Umemaliza? Sasa na mimi. Sasa haya, hautomaliza.
Sijamaliza bado, mlete mzungu ndio.
Sasa mimi hapa naongea namaliza ya kwangu, afu ya kwako utaendelea.
Sawa, ndio.
Mimi hapa kwanza mtoto wangu hatosimama kwenye daladala.
Ehe.
Na kama nikisafiri naye namlipia siti na hamna mtu wa kumnyanyua.
Ehe.
Kwa sababu kiuwezo wa kusimama kwenye daladala, mimi nina uwezo wa kusimama kuliko mtoto wangu. Kwa hiyo mtoto wangu hasimami na wala si support swala la mtoto kusimama kwenye daladala.
Mimi hapa mtoto wangu utasimama kwenye daladala kwa sababu na kujengesha maadili ya kuja kutambua kwamba huyu ni mkubwa wako, na kama ni mkubwa wako anastahili kupishwa siti kwenye daladala. Hata kama nina uwezo wa kukulipia nauli mwanangu, sikulipinge, utasimama na mkubwa utampisha atakaa. Nilishawahi kukutana na haya madhira. Siku moja mtoto wa miaka 3 kakiume na mamake kalinidindishia mama, baada ya kumpakata mtoto mkubwa akae, mtoto kadinda hataki kukaa, anapisha mamake kamlipia nauli ya mtu mzima. Hapana, tutakiwi kuwa hivyo. Mtoto wako una nafasi, mpakate. Yule mwenye uwezo wa kusimama asimame, mkubwa wakae. Tunalinda taifa lenye maadili la kuja kuwakumbuka wazee baadaye. Mimi ndo mzee wa baadaye, mtoto tatakiwa kunitunza na kunilea. Period.
Mzee Nongwa anasoma ujumbe mfupi wa maandishi.
Ndio.
Anasema kifupi, naona kumwonya mtoto ni kumtengenezea mazingira mazuri katika maisha yake. Hata kama ukija kuachana naye atakuwa na ujasiri wa kujitegemea kwa kuwa mengi anayajua. By Zabron Makilisi, mkali wa Wasafi akiwa Tabora. Haya, huyu anasema haya kimeumana, somo na Darita.
Hey, maana tunatengeneza taifa la watoto manunda.
Hakuna cha manunda babu we.
Ha? Mtoto unadinda kabisa, hutaki kumpisha mkubwa akae.
Umpishe wa nini?
Hapana.
Kwani haki ya mtoto iko wapi?
Tena mimi naangaliaga na fionzaga na fionzaga kimama, naona hata wewe mama pia yani unatuletea tu balaa.
Haki ya mtoto iko wapi bwana? We. Sio kweli. Yaani hiyo adabu ingekuwa inapimwa kwenye kusimama, basi naona watoto wote sasa hivi wangekuwa na adabu.
Ndio baadaye mitoto inakuja kupiga wakubwa zao. Mwenzangu tunaipima adabu. Shoga yangu, adabu inapima kwa namna nyingi.
Lakini ndio kizazi ambacho kimebovuka, kimeporomoka.
Unajua baadaye tutakuja kuona mtoto akasema no ni yani nina uwezo wa kufanya chochote, kwa hiyo nitafanya tu.
Hapana.
Hapana, lazima tuwafungie speed governor.
Mtoto lazima akae.
No.
Yaani hiyo speed governor ajifunge.
Tutakufungia speed governor. Watoto wote kwenye dadato wasimame.
Mimi nakupa habari Ritha, hata ukinikuta siku shoga yangu, mwanangu anyanyuki, dada utasimama.
Ndio. Hai uhusu labda asinikutemie.
Nakwambia
Asinikutemie mamake mkubwa, usu wa kwangu mwenyewe na mudu shogangu.
Haya, naomba nisome ujumbe mfupi.
We usu utasimama kwenye dala, mimi mama mkubwa, we usu sintanie.
Huyu hapa ameanza na kucheka sana, jamani, kwa daladala mwanangu asimame, eti kumpisha mtu mzima wakati tuko safarini na analipa nauli.
Hey.
Huyu Mama Tifa kutoka Iringa ameandika hivyo. Huyu mwingine anasemaje? Anasema mimi kinachonkera jamani ni pale mtoto anapokosea ukataka kumkanya, mama anasema muache, bado ni mdogo na ni mtoto, usipompiga, anasema usipompiga anakuwa na tabia mbaya.
Hey. Mdogo mtoto.
Huyu anaitwa Eliza.
Haya, sikiliza ujumbe huu hapa kutoka Noeli kaka yetu. Yuko hapo Noeli mwingine tuache na Noeli Tenga.
Noeli Tenga. Okay.
Tuna kaka tena nitakupitisha. Noeli, andaa vitu ambavyo vitamfaa Yusta pale dukani kwako.
Ana vitu gani?
Ana vitu vingi vizuri.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo nitamleta Yusta dukani kwako.
Okay.
Umwandalie sijui nini, utajua mwenyewe kama zawadi. Habari za asubuhi. Chualo uko sahihi zaidi.
Salama tu.
Kwa mila na desturi na tamaduni zetu ni heshima mtoto asimame ampishe mtu mzima aketi. Ikienda hivyo hadi kwenye mabenchi kama ya hospitali watakuwa na kiburi kupisha wasiojiweza, achilia mbali waliowazidi umri.
Sawa, huo ni mtazamo wake.
Wazazi wa .com kiasi nao wamepungukiwa maadili ya malezi. Haya ni maoni yake. Ndio vile vitoto vya kizungu.
Hayo ni maoni yake.
Ukimtandika, of course ni maoni yake.
Hayo ni maoni yake.
Of course ni maoni yake ambayo mimi nayaunga mkono actually.
Ehe. Wewe aunge mkono, lakini binafsi sitakuja kuunga mkono mtoto kusimama kwenye daladala wala mwanangu atakuja kusimama kwenye daladala.
Ehe. Ndo unakuja mtoto sasa unamfundisha, anakujibu mamake, anakufanyia hivyo. Utani unge nini, mtoto anakujibu, yani we kwanza mama utanieleza nini?
Hicho hata yani hicho ni kitu kingine na swala la kusimama kwenye daladala.
Ungechelewa kidogo nitakuzaa wewe. Ndo huko sasa tunapoandalia, kwa sababu tunawalea watoto Kwenye namna nyingi Yusta.
Hapana. Sio kweli. Hapana, hapana, hapana.
We imagine mtoto anasikia we afurahi mtoto wake ndo mkubwa asimame yeye akae kwenye daladala, we ndo bosi.
Mtoto lazima afurahie utoto wake bwana. Kuwa mtoto ni dhambi? Sasa we una ugonjwa gani?
Kuwa baadaye uje hey, wewe mtoto limedinda pale kaa bosi limekaa hataki kulipia nauli.
Kwani ukubwa ni bosi? Ukubwa ni bosi? Aka mwenzangu.
We utasimama nakwambia.
Mwanangu asimami.
Hey, yani mimi mwanangu tena unampisha kabisa. Na hii kitu namwambiaga hadi Abigaili.
Jamani, mwanangu asimami.
Ha, kwenye daladala unapisha.
Haya, namba nisome, namba nisome.
Ndo baadaye mtoto asalimiwa kubwa kwa sababu gani?
Iko ni kitu kingine.
Anaona yeye mamake yani ana hakuna cha kitu yuso ni mule mule.
Iko ni kitu kingine, kusalimia na kukaa ni kitu kingine.
Yaani ukimlea namna hiyo litakuja kuwa nunda ili baadaye litajiona yeye ndio yeye.
Hakuna. Hakuna. Yaani mwanangu mimi kwenye daladala asimami na watu wanasalimia. Ehe.
Yaani mimi utasimama vyote vyote utafanya. We.
Mimi mwanangu wa jamani asimami. Huyu anasema nawasikia, naomba nisome ujumbe maana hatutomaliza.
Mi juzi haya twende kwenye message.
Nawasikia vilivyo.
Mbona tutamaliza?
Zamani tuliteseka na usafiri, ndio maana tulikuwa tunasimama tunampisha mkubwa akae, ila kwa sasa daladala ama mabasi ni mengi. Kama upo kituoni umeona basi limejaa, subiria linalokuja, sio uende kwenye basi ukitegemea mtoto atasimama. Mfano mimi mke wangu akiwa anasafiri lazima nilipe nauli. Mfano unatoka Kigoma hadi mtoto asimame, kwa kweti ni mtoto ni ngumu sana. Haya, twende kwenye ndege, watoto wasimame. Jackson kutoka Musoma.
Kwanza kwenye ndege hata watu wazima tunasimama. Kwani ile kwenye ndege mle kuna nani?
Sasa kwa nini kwenye magari mshindwe kufuata utaratibu?
Kwenye ndege kwanza inakuwaga level city.
Kwenye wapi ambapo hamna level city?
Sawa, hata kwenye daladala ndio mpakate mtoto bwana we.
Wapi ambapo hakuna level city?
Mkubwa kasimama mtoto wako pakata.
Msituletee hizo mambo yenu.
Hakuna nini, anasimama. Mwendo ndo huo.
Tena sasa hivi daladala ziko nyingi kaka, asante umenikumbusha maana ni sawa. Daladala ziko nyingi.
Daladala ziko nyingi, tunakuaga fulu fulu.
Umeona imejaa, umelazimishwa kupanda, subiri inayofuata.
Tuangalie baadaye jamani.